Is Women Matters with Lillian Mwasha. Hey, welcome again to Women Matters. Jamani, tunayo furaha sana kuwa pamoja na nyinyi. Tumewamisi. I know, I feel like crying. Oh my God, I want to cry. Najisikia kulia, najisikia kulia. Tumewakumbuka sana na tunajua mmetukumbuka. Karibu tena katika msimu mwingine wa Women Matter tukiwa tunaonekana kutoka channel zote za Wasafi. Naitwa Lillian Mwasha na Women Matters kama kawaida niko na mama zangu, niko na dada zangu, mambo ni poa sana. How are you?
Fine.
Mzima kabisa.
Sana.
Nimekumisi mpenzi. Auntie Sadaka, what's up? I know.
At last Durban.
Nibusu besti. Niko mbalimbali lakini inabidi unibusu.
Mwah. Ehe.
Mama Terry, shikamoo.
Kuwa upate yako.
Mzima.
Ah, nipo.
Ah, nimekumisi besti yangu long time. Long time.
Long time kweli.
Mwanangu, tutaongea.
Naona.
Baby Sky, umekaa mbali na mimi sweetheart. I need to I know. Smile la nini? What's up? I miss you too, mzima.
Ila sio sana.
Yeah, umenoga, umedamsh. You good?
Yeah.
Tuko Wasafi leo.
We look like a black American.
I'm always American. Jamani, asante sana. Thank you so much. Tunawapenda. Tuko ndani ya Women Matters msimu mwingine kabisa. Nina story nyingi sana za kukuelezea kuhusiana na huu msimu. Tumefikaje fikaje mpaka kufika hapa. Lakini kabla ya yote ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa watu wanaitwa, inabidi nianze kusoma, Zuri Beauty Clinic and Spa. Zuri Beauty Clinic and Spa wamekuwa pamoja na sisi kuanzia tunaanza, wametubeba, wametupenda. Thank you so much Justina, we love you, we love you. Naomba jamani mwapigie makofi Zuri. Yaani hata tunavodamshi hivi ni kwa sababu yao. Wa pili ni Mirabel Flowers, maua mnayoyaona siku zote tumekuwa nao, wako pamoja na sisi. Thank you so much Mirabel, makofi kwao tafadhali.
Kenya.
Mtu mwingine ambaye sasa wanasema save the best for last, anaitwa Nasib Diamond. Naomba mpigieni makofi huyu kijana.
Baba lao.
Baba lao. Naanza story namna hii. Unajua kila siku ninawaambia ukiwa una kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia cha kufanya, usikae chini ya meza. Fanya na hakikisha kinaonekana, kwa sababu huwezi kujua ni nani atakuona. Huwezi kujua ni lini utapigiwa simu. Huwezi kujua JPM akasema ukawa umekaa tu kuna kitu umefanya, alafu JPM huyo hapa anakupigia, hey, vipi, nimeona kazi yako unayoifanya. Kwa hiyo kwa sisi kama Women Matters tulikuwa tunafanya na tumefanya kwa moyo kabisa, lakini kwa kuna mtu mmoja anatuangalia kisirisiri. Na haba na haba, siku hiyo tupokea simu kutoka kwa Nasib. I'm like, are you kidding me? Like, are you serious? This is Nasib. And yeah, here we are. Tuko hapa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo bwana, chochote kile ambacho unafanya kwenye maisha, fanya kwa uaminifu, fanya na hakikisha kuwa, nasemaga kila siku, kuwa na kiherehere cha maisha. Yaani usijali kwamba napika vitumbua lakini hata jirani yako hajui. Hakikisha vinajulikana mtaa mzima, kwa sababu katika ule mtaa kuna mtu mmoja atakupeleka na kukufanya kitu kikubwa. This is Women Matters with Lillian Mwasha. Asante sana. Women Matters ndio inaanza hivyo. Tunajua mna mambo mengi, tumekuwa tumepokea messages. Wamama zangu, mko tayari kusaidia?
Tuko tayari.
We ready.
Jamani, mko tayari?
Tuko tayari.
Mimi bwana, kuna issue ambayo imekuwa ikinifuata kwa muda mrefu sana, na issue hii ni kuishi na mume ambaye hafanyi kazi. Wanawake wanahangaika, wanawake wana shida, wanawake wanalia kwa sababu ya wanaume wasiofanya kazi. Na mwanaume huyu ambaye hana pesa anategemea mwanamke. Huko mtaani nilikofanya research nisikia anaitwa Marioo. Sijui mnanielewa. Vijana wanaitwa Mama Mario. Yaani yeye hafanyi kazi, ni handsome and everything, lakini katika kula yake, kuvaa yake, kuishi kwake ni mwanamke.
Anatembea na ufunguo umening'inia.
Yes. Ushanisoma?
Na anaendesha gari zuri na simu yani ile iPhone mpya inayotoka anayo, kumbe hana
Miwani kubwa lakini kumbe amenunuliwa.
Asante.
kazi.
Asante. Mkienda kula mwanamke ndo
Ananunuliwa na
Sikiliza Mama Tere,
analipa. Ushanielewa? Anakaa kwenye nyumba moja matata, tunajua kwenye apartment, kumbe kuna lijimama. Alafu Marioo wao kuna lijimama linafanya kulipia. Kwa hiyo nikasema
Lakini bahati mbaya siku hizi hawa Marioo sio tu kuna mijimama, kuna vibinti
yeah.
Vibinti.
Ambavyo vinawatafuta.
vinawatafuta na ndivyo wanawalazi Wanawalazimisha kwamba nakutaka.
Yaani kibinti kinamtaka mtoto, sasa kuna kitaka mtu mzima.
Huyu binti aidha anakwenda kufuata mwanamme mkubwa kuliko yeye au mwanamme mdogo kuliko yeye kwa sababu ana nguvu ya pesa.
Yeah.
Simple.
This is bad. Yeah, so Mama Terry si upo? Nikasema hili swala la Marioo, mimi sitaki mtu yoyote alijibu. Nataka Mama Terry. Mama, upo?
Nimejaa tele kama pishi la ubwabwa.
Mama Marioo.
Sasa mimi ndo nashangaa unaniuliza mimi kwamba mama Marioo mimi nani? Eti hili swali liende kwa Mama Teri.
Jamani.
Makubwa.
Mimi ndani ya moyo wangu naona kama wewe ndio utafaa zaidi kulijibu. Hebu niambie.
Sikiliza nikueleze Lilian.
Yes mama.
Kuna Antonia, kuna Antonio, kuna Agustina, kuna Agustino, kuna Maria, kuna Mario.
Asante.
Sasa ni nani Mario yupo unayemtaka wewe? Maanake Mario jina la mtu.
Mimi nataka Mario wa, umesema nataka Mario Agustino. Sitaki Agustina, nataka Mario Agustino mama. Huyu ambaye ni mdogo mdogo kama Jamal. Ushanielewa? Lakini tunaona na push Vogue, tunanyamaza. Umenielewa mama? Tunaona simu yake, any latest phone ikitoka anayo.
iPhone 11.
Anafanya kazi wapi hatujui, lakini maisha yake leo yuko Dubai, kesho kutwa yuko Nairobi, kesho kutwa yuko London, selfie za kufa mtu anatumiza roho. Huyu ninasikia kwamba kuna lijimama la mtake care aitwa Marioo.
Kibenteni kinatunzwa. Ehe, maanake hapa mjini lazima ujue kwenda na mji. Kuna kibenteni. Halafu kuna vijana ambao wanapenda kitonga. Unaijua hiyo?
Hey, mama sijui.
Aha, na uko mjini hapa.
Kitonga ndo nini mama?
Kitonga ni ganda la ndizi, maanake ule mteremko, mteremko.
Kibebebe na mteremko.
Hey! Bibi, kitonga unakijua?
Nimendona kisikia.
Eh.
Kitonga. Sasa huyu Marioo lazima umri upishane. Yaani yeye na mwanamke huyu. Mimi sasa kusema jimama, maanake hakuna kitu kama jimama, ni mwanamke. Ehe. Huyu mwanamke anakuwa umri umekwenda kuliko huyu kijana. Anaweza kawa hata wakuweza kumzaa mwenyewe. Ndio ile hakuna mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio. Kuna Waswahili wana maneno kama hayo. Lazima mwanamke anakuwa na umri mkubwa, wakati mwingine hata wa kuweza kuwa yule kijana akawa ni mwanae wa kumzaa.
Ni mwanawe. Mwenyezi Mungu.
Ehe. Na panapokuwa patamu zaidi ni kwamba kijana kazi yake ya kujituma ya kumbembeleza ule mama. Si unaelewa?
Manake sasa
Unaelewa kwamba kwa Mwenyezi Mungu alimwambia Adamu, utafanya kazi
kweli.
Kwa jasho.
kwa jasho lako uweze kumtunza mke wako. Ehe. Lakini kwa mwanamke, mwanamke apendwe, mpende mke wako. Na tunapoangalia kwa upande mwingine, tukiacha hiyo ya tunaoisikia kwamba ni ya Mwenyezi Mungu kasema, kwa upande mwingine tukiangalia hizi jinsi mbili, jinsi ya kiume na jinsi ya kike, kuna tofauti, ipo tofauti fulani pale. Jinsi ya kiume, kitu cha kwanza wanachohitaji katika maisha yao wanapokuwa wakubwa, yani amekuwa kwenye adult age, ni mkubwa, ni sex. Jinsi ya kiume kuanzia kwa wanadamu mpaka hata kwa wanyama ni sex. Jinsi ya kike ameshakuwa mkubwa, anachokitaka ni affection, ni mapendo. Sasa hizi jinsi mbili, huyu ili apate sex ina maana atoe mapendo, na huyu jinsi ya kike naye ili apate, ili naye mapendo yake anaopewa na mwenzie ndio yatakao mruhusu yeye aweze kutoa sex.
Jamani, jamani.
Ehe. Yaani hivyo ndio mpangilio hasa wa wanadamu walivyo, hata wanyama.
Wa Marioo.
Unaweza ukaona hata kwa wanyama dume anambembeleza jike, ehe, jike anamkubalia.
Jike, yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa huyu mama mtu mzima, Kwa jinsi yake na hulka yake anataka affection, anataka mapendo yale, kubembelezwa, mtu ambaye anamjali. Na huyu kijana naye huyu ambaye ndio Marioo, yeye tukiacha kwanza ile kutunzwa na kupewa anachopewa, kitu cha kwanza yeye anahitaji sex.
Huyu kijana sio kwamba hela.
Huyu kijana, tulia nikueleze sasa, ndio utakuja huko. Kitu cha kwanza kutokana na jinsi yake yeye alivyo na hulka yake, anataka sex. Huyu mama ambaye ni mtu mzima ana experience. Huyu mama mtu mzima ana experience kubwa sana sana kuliko vijana mabinti ambao huyu kijana angeweza kwenda nao. Kwa hiyo ni pande mbili.
Yeah.
Ni pande mbili. Tusiangalie tu kwamba huyu wanategemeana.
Kwa hiyo wanategemeana.
Yes, it's a give and take situation.
Okay.
Mama huyu ana experience na anaweza kumlea huyu kijana na anampa sex.
Na ni lazima awe na hela huyu mama.
Tulia nikueleze, mbona umekazania sana hela hela?
Hela mwenzangu mimi manake unaona wanadamshi sana mama, wanapush mavogu, mimi roho inaniuma.
Usiseme kwanza mambo ya hela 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 hela. Hata vijijini wako hao wanatoa, wana hela gani?
Eh, Mwenyezi Mungu we.
Si lazima usiweke sana hela. Hiyo hela tunaweka labda ya mijini, lakini hata vijijini unamkuta kuna kijana anakwenda na mama mtu mzima, pengine anampikia tu chakula. Ana hela gani?
Yesu.
Hana hela ya kumpa. Lakini ni ile experience ya yale mapenzi anayompa kwenye sex. Sasa Marioo wanapokuja mjini, si yeye anatoa sex. Sasa ile sex yule mama ni kwamba ananunua ile affection na ile sex ananunua.
Ananunua.
Lakini kununua kwa vipi? Huyu mama hajihini,
Kujihini mama ndo nini?
hajihini, yani hajinyimi, hajihini.
Ajinyimi.
Ile pesa ipo, anataka mtu wa
Nishakusoma.
Kwa hiyo ananunua.
kuitumia, anataka mtu wa kuitumia ile pesa.
Asante.
Pesa ipo, kede kede ipo. Sasa kijana yule kwa kuwa anajituma vya kutosha, na uelewe kabisa kwamba huyu kijana hawezi kuwa ule mfano wa Masawe. Huyu kijana si mkopaji, hawezi kukopa.
Yaani hawezi kukopa.
Hey!
Akikopa atatimuliwa,
Hamna.
Ana nguvu za kutosha.
haiwezekani. Sio nguvu tu za kutosha. Huyu kijana naye experience mama anaompa nani, naye anajifunza haraka haraka. Kwa hiyo hapa kuna kuridhiana. Ni kijana ambaye inabidi ajitume kweli kweli.
Shughuli shughuli.
Awe msanii hasa. Yes, mama asipungukiwe. Maana mama ana choice kubwa, mama ana pesa, mama ana uwezo. Kwa hiyo wewe kama huwezi, kesho nakutimua, nitachukua mwingine.
Kwa hiyo anamfuata pale ili amridhishe.
Hey! Tuko kikazi zaidi.
Yani hasa pale amridhishe.
Kimapenzi. Yeah.
Amridhishe. Si mkopaji. Mama hakopeki.
Akopeki kabisa.
Mama hakopeki.
Wasante.
Yes.
Hey!
Mama hakopeki huyo. Kwa hiyo kijana, kazi ni hiyo, kazi ni moja.
Sije ukaanguka.
Kwa hiyo mama
Hey, jamani Mama Terry ninachoka. Mama Terry jamani.
nikupe gari, nipatie na apartment, nikupe tena gari hiyo, pengine iende ikapandisha hata vibinti binti vingine
Alafu kila
Alafu
vyote kwenye,
Alafu show iwe mbovu.
ukope.
alafu show mbovu.
Mbovu.
How?
hapana. Kwa hiyo show lazima iwe.
Haiwezekani. Yaani lazima amleweshe mama. Mama kila yes, mama akikaa anakumbuka mapigo yale, yes, ya nguvu.
Show iwe imesimama.
Na yule kijana naye huko aliko atakiendesha gari lakini anajua anatunzwa, manake mama naye staili zile mimi kwa binti gani nishai kuona.
Yeah.
It's a give and take situation. Ndio huyo Marioo anatunzwa.
Basi huyo.
Lakini sasa si kweli kwamba eti kijana yuko na binti wanaolingana alafu yule kijana akawa Marioo. Hapana. Pale sasa pale ama wengine sijui nilikuwa na wewe umekula hela zangu nimekupa vitu vyangu. Pale ni maridhiano, yale ni mapenzi yenu. Una hela gani kwanza wewe kijana kweli?
Aha.
Wewe binti ya kwenda kumhonga kijana ukamweka ukamtunza.
Au labda huyo binti awe na mtu
Nimekuelewa.
Mimi nafikiri jamani, tuiangalie kwenye levels tofauti, kwa sababu Mama Terry ameongelea Marioo, kijana mdogo
mwingine.
Anachukua na mama mtu mzima.
anachukuliwa na mama mtu mzima, lakini sasa hivi kwenye maisha halisi kuna vijana na kuna watu wazima ambao sio kwamba hawana uwezo wa kufanya kazi, sio kwamba hawana uwezo wa kutengeneza pesa, lakini wameamua kubweteka kwa sababu wanajijua wana mchezo, wanaweza kupiga mabao ya nguvu.
Yeah. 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 Yeah, yeah, yeah.
Sawa, unaweza kukuta kabisa mwanamme yeye ni mkubwa, ameoa,
Lakini anaenda kwa kidogo kidada kidogo.
no, yeye na mke wake Wako ndani ya nyumba, lakini hajitumi, hainuki. Ile pale Mungu anayosema wanaume watakula kwa jasho, kwake yeye haiko.
Ndio.
Mke ndiye anayekula kwa jasho. Umenielewa? Mwanamume huyu huyu ambaye hela yake ni ya kwake, tena sio yeye anaitafuta, ni ile hela ambayo yule mwanamke anaenda kupambana nayo
Sasa mimi nakwambiaje Aunty Sadaka, hapo hapo kuna mtu alituandikia. Ushaelewa? Na anasema hivi, msikilizeni kwa makini. Dada kufichi. Mimi ni mwanamke nimeolewa, lakini mume wangu hana kazi. Sawa, huu ni mwaka wa 3. Nahisi nachanganyikiwa maana hanipi changamoto yoyote.
kabisa.
Unaona, nitakachosema anakubali. Yaani kila kitu sawa mama, sawa mama. Unaona?
Hana nguvu, hana ubabe.
Nisikilizeni sasa, anaendelea. Ameanza kuniboa kwa kweli, ameanza kuniboa sana, na sasa niko very close na bosi wangu. Sawa, na nimeanza kumpenda maana anajua kujituma. Nakwambia haya kuuponya moyo wangu na kutaka ushauri kutoka kwenu. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Mama Kaisi, labda huyu dada tunamsaidiaje? Manake sasa nimechoka. Ameniandikia hivi nikasema Mungu wangu, hiki tunaipeleka Women Matters.
Kwanza kitu kimoja, Lilian, tunapoileta kitu kinaitwa mahusiano kwa mke na mume, lazima tuelewe kwamba hawa watu kinachowalinda ama kinachowashikilia kitu kinaitwa upendo.
Yeah. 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 Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sawa?
Mm-hmm.
Na kama yes, upendo ni agano la ndoa, kwa
Upendo na agano la ndoa.
Yeah, yeah.
sababu hata kama ni msikitini ama ni kanisani waliwauliza maswali, mnapendana?
Mm. Yeah. Yes.
Utampenda, nitampenda, utamlinda, nitamlinda, utamtunza, nitamtunza, sitashughulika na mwingine.
Yeah, yeah.
Kuna maneno kama hayo ambayo yananenwa wakati wa agano la ndoa. Sasa kama kitu kinachowashikilia ni agano la ndoa, mimi ninadhani katika upendo, na sio ninadhani, ndivyo ilivyo. Ndani ya upendo kuna uvumilivu, eh?
Mm. Mm.
Ndani ya upendo kuna heshima, eh?
Mm.
Sasa kama huyu mtu hana kazi, kwanza mke ndo mshauri wa kwanza katika ndoa, katika nyumba mke ni mshauri, na kama ni mke ni mshauri, lakini pia mke ndiyo ambaye ni mlinzi wa mumewe.
Mm-hmm. Mm.
Jaribu kumlinda kwa kumshauri na kumweleza kwamba uko sawa, lakini tufanye 1 2 3, kabla hujamhukumu kwamba anakuboa.
Mm.
Anakuboa boa
Anasema no, anasema anamboa kwa sababu huyu mwanaume hafikiri nje ya boksi kila siku, ndio baby, ndio baby.
ndio huyu mwanamke nimekuelewa. Ngoja nikwambie mama Aunt Sky, nani Aunt Sadaka, nimemuelewa sana hii kwamba anamboa kwa sababu unajua raha ya mwanamke ni ile hali ya kupushiwa pushiwa.
Mm.
Yeah.
Awe
Uko wapi?
Safi. Yes.
Fanya yani mwanaume ana mamlaka, lakini kwa sababu
mwanamme mwenye authority.
Yeah.
huyu baba hana kazi, anampushi vipi huyu?
Mm.
Anatumiaje mamlaka yake huyu ndani? Na akitumia mamlaka yake vibaya,
Anaogopa, anakuwa na nidhamu ya
Mm.
inamaanisha anaweza akamleta pabaya huyu.
yeah.
Kabisa.
Anaweza kana akaacha kuleta msosi mle. Inawezekana hata hela ya nini? Pocket money, nauli ya kutoka hapo kwenda mwendo kasi anampatia.
Yeah.
Sasa akianza kumpush push, anaweza akamgeuka. Moja. Namba mbili, uelewe kitu kimoja.
Mm.
Huna haja ya kutoka nje ya ndoa.
Kwa sababu
Mm.
Kwa sababu huyu mwanaume anakuboa,
yeah.
Sasa anaonekana hajishughulishi huyu mwanaume.
hawajibiki. No, ngoja, wana agano la ndoa hawa.
Hajishughulishi jamani.
Kwa hili swali la huyu binti nilivyolielewa mimi hapa, agano la ndoa haliplay part tena.
Yes. Yeah. Mm.
Huyu binti keshaanza kumuona mume anamboo baada ya kumuona bosi wake.
Bosi. Yeah.
Anafaa.
Kwa hiyo ana defense nyuma, ana mkuyu anaoegemea,
Mimi ningependa kujua
Mm.
bosi yupo. Ndio maana sasa yule mwanamume tena pale keshakuwa tena hafai kitu, ananiboo. Mbona alikuwa hajamboo siku zote hizo?
Mama Chali, mimi ningependa kujua huyu dada, ngoja, huyu dada alivyoandika huu
Miaka mitatu hii ndio anaanza kumboa.
Mm.
ujumbe, ningependa kujua, je, mwanaume anakuwa labda anahangaika katika kutafuta kazi lakini
Mm.
Ndio
Mwanaume yani yupo tu, amesema yupo tu nyumbani amekaa,
hapati, unaona?
Unajua lini, nikwambie kitu, kuna wakati mtu anafika, yani tuseme ile situation ambayo imempata wakati wa hana, yani alikuwa na kazi, si ndio maana inamaanisha hivyo, na baadaye akakutana na kitu ambacho kimemfanya asiwe na
hajishughulishi. Yeah. Mm.
Yeah.
kazi.
Kabisa.
Unajua ile situation ambayo imemfanya huyu mtu asiwe na kazi, lazima kwanza apate matibabu ya kiufahamu kama kina Aunty Sadaka. Unaona apate kwanza matibabu ya kiufahamu huyu mtu.
Mm.
Pengine vyeti feki, pengine ndio.
Inawezekana ametumbuliwa kwa namna fulani huyu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza anapata Anakuwa na stress, anakuwa mtu ambaye ameshapoteza ufahamu, yaani ile nguvu yake, na inawezekana alikuwa anaimudu familia yake vizuri, na matokeo yake imefika sasa hawezi tena, anajiona kama mtu aliyepoteza mwelekeo, alikuwa na malengo.
Mhm.
Sasa kabla wewe hujamuona bosi wako anakufaa sana kwa namna nyingine yoyote, heshimu kwanza mumeo na kule mlikotoka. Watu wengi wanapoteza mwelekeo hapo katika mahusiano, sababu anaanza kuangalia pale alipo kuendelea mbele, lakini huku mlikotoka alikuwaje huyu?
Kabisa. Yeah.
Sasa alikuwa anakufaa na wewe mkave.
Lakini pia inaanza na mimi pia kuniboo hapa, mimi pia naanza
Kuboreka.
Unaanza kuchoka.
kuniboo. Ehe, kwa sababu sasa hata kama ilikuwa ni stress, umetumbuliwa, vyeti feki, redundancy, whatever, chochote kile, ndio miaka 3.
Jamani eti miaka 3 mwanamke
Miaka 3 bado, miaka 3
Mimi
anashughulika.
bado, wewe ni mkaaji na kula tu na kupewa mpaka hela ya pocket money upewe na mwanamke
natamani Mama Terry,
Lakini
miaka 3.
mimi natamani,
Ah, pana kitu hapa,
Ndo hicho sasa.
ngoja niwaambie,
pana kitu hapa.
Pana issue.
mimi natamani tuvae viatu vya huyu mwanamke na huyu mwanamume.
Ndio.
Sawa.
Eh?
yeah.
Mwanamke unapoingia ndani ya ndoa, unajua kabisa nimekwenda kupata mwenza wangu wa
Mhm.
Wakufanana naye.
maisha. Sawa. Unapofika kwa kesi yoyote inayotokea, kuna vurugu za maisha, lakini wewe mwanamume uliyetumbuliwa au uliyekuwa na vyeti feki, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa
Eh.
Jamani.
tatu, halafu sasa mbaya ni kwamba huyu ambaye ameshakutwa na hili janga yuko nyumbani, anaanza kuleta, yani unamuona mtu hana efforts. Kama ni kuamka ataamka saa 5,
Kila kitu.
Unaona sasa?
atarudi no mama, no mama Debora, atarudi nyumbani saa 7 usiku, hana kazi.
Amebweteka. Mm.
Kile kidogo mnachokipata amekunywa, ndio anaweza akasema nimekunywa sababu ya stress, lakini amekunywa.
Na amekunywa miaka 3.
Ni mtu ambaye hata kuangalia kitu kidogo ndani ya nyumba, socket ya taa, socket ya kuwashia taa hafanyi.
Hawezi. Na dada akiongea yeye anasema sawa.
Ndio, ufanyeje?
Alafu sasa bahati mbaya huyu mwanamme ambaye tayari ameshaingia kwenye vurugu, mwanamke akianza kumwambia leo hatuwezi kufanya hivi kwa sababu hatuna hela, unaninyanyasa kwa sababu mimi sina kazi.
Ajishughulishe. Yani ni self mechanism ya ajabu sana.
Unajua mama Deborah,
You're right.
Lakini hiyo,
naomba no baby, naomba tukubaliane kwamba issue sio kukosa kazi.
Mm-mm.
Issue ni wewe unajibeba namna gani kama mume ndani ya nyumba.
Kujituma.
Mwanzoni alikuwa anajibeba.
Inawezekana kabisa mwanzo alijibeba na alifanya kila kitu sawa, tatizo limetokea, na
Mingi mno, haumwi.
Ui.
ninapokuacha bila wewe kunipa challenge, bila mimi kukupa wewe challenge, hatutaongea miaka 3, tutaongea miaka 5. Na hapa hapa wewe, mimi nikianza kuweka vurugu nyingine za maisha, utaanza kusema mke wangu ananidharau kwa sababu sina kazi.
Sasa mimi ninachoomba
Na
lakini
jamani, naomba.
Unajua?
situation ya huyu dada anasema kwamba mwanaume ameanza kuniboa, kwa hiyo anaanza kumchukulia bosi wake ni
Uh-huh.
Ana uko sawa.
kama hero.
Of course.
Yani unaona, unaona, unaona.
Kwa sababu ya huyo bosi.
sitaki no, naomba niwaambie, sitaki kujustify issue ya bosi.
Mm. Mm.
Mwanamke ambaye yuko contented hawezi kuona mlango wa pili bwana.
Hawezi. Unajua kuna jambo moja ambalo mimi naliona tena kina, yani kwa kweli mabinti zetu na kina mama tufahamu hili. Unajua kuna tabia ya mwanamke kutaka kuona na mimi nachangia, na mimi nachangia, na mimi naweza, mbaya. Yaani hata ile sehemu ambayo mume ndo anatakiwa afanye, ye mwanamke anajifanya ndo kijogoo anaweza. Kwa nia njema. Anaona kama nafurahisha, atalipa ada za watoto, atalisha nyumbani, atafanya hiki na kile, hata hela yake nyingine, hata kama mwanamume atampa na hela juu.
That's funny.
Kila mmoja inatakiwa katika ndoa au katika mahusiano a play role yake, kwa sababu haya mahusiano ni pande mbili. Mahusiano haya ni mkataba wa kufanyiana.
Lakini mama, kama mume wangu hana kazi na
Unaona?
Yeah.
hana hela na naona watoto wanataka kwenda shule
Kwa nini
Kwa nini nisilipe?
kulipia school fees.
Unaweza kabisa, sisemi usifanye hivyo. Mimi nashauri tu kwa wale ambao anaweza lakini anaongezewa. Kuna wanaume ambao nyumbani apeleki sensi 5, inaishia baa ama inaishia nyumba ndogo kwa michepuko, lakini mwanamke anajifanya kifaru, anafanya kila kitu.
True, true, true.
Kifaru.
Mume kama hana kazi, hana kazi manake nini? Unajua hakuna mtu ambaye duniani hana kazi.
Very true.
Hakuna mtu duniani ambaye hana kazi, hapa tukubaliane.
Maana hata
Kwa sababu
Ni kweli.
kuchimbua vyoo nayo ni kazi.
sisi tunachukulia eti kazi lazima kaajiriwa, basi kuna payslip mwisho wa mwezi
Kazi. True.
Hata kuuza genge ni kazi.
True.
Hata mchuuzi wa samaki ni kazi. Sasa hataki kwa sababu kazi kule kaacha ama kaachishwa whatever, alafu yeye anakaa anasubiri nyingine. Ndio maana mimi mabinti na washauri sana, usikubali kuolewa na mtu ambaye si rafiki yako.
True.
Mujenge urafiki kwanza ili msiogopane, kusiwe na master na servant relationship.
Mimi naomba
Tumshauri.
Toa ushauri
Yes.
nimshauri huyu binti.
Tafadhali.
Sawa.
Yeah.
Kwanza amuombe Mungu ampe subira kubwa sana.
Aha.
Kwa sababu mpaka imefikia hapa, mimi naomba niseme mwanamume mzigo. Unajua kwa sababu gani?
Yeah.
Jitazame wewe ni mwanamume, una mke, una watoto, halafu umekaa nyumbani 3 years.
Jamani, you guys.
Jamani,
Likizo ndefu.
Fahamu kwanza.
Likizo ndefu.
Mama Kaisi, naomba nikuambie, huyu mwanamume ambaye ana uwezo wa kukaa nyumbani miaka 3, hufanyi chochote kwenye familia yako na bado unajiita baba, bado unajiita mwanamume.
Kwa kweli something is wrong.
Pengine hata homework za watoto pia kama
No.
Hawezi.
haangalii.
Ah.
Na ushauri
Mimi
No.
mwingine Lilian,
kabla
Ndo
Yes, mama.
ushauri mwingine kwa huyu mwanamke, baada ya kukaa na kuzungumza na huyu mbaba, jambo lingine asiingize mahusiano mapya.
Sawa.
Tofauti. Sio solution ya kabisa.
Asiingize kabisa, kwa sababu sio ufumbuzi. Asiingize mahusiano mapya katika hayo mahusiano alionayo.
Ni tatizo juu ya tatizo.
Akishamjenga kama hivi Aunty Sadaka anavyosema, akishamjenga mumewe katika ushauri na maongozi kama nani Baby Sky alivyosema kwamba mjenge, kwamba akikubaliana na hayo mashauri, asikubali kujenga mahusiano mapya ya kimapenzi na mtu mwingine, kwa sababu ndoa huwa inajitegemea. Mume na mke huwa wanajitegemea. Usiingize kitu kingine hapo. Atulie, ampe maongozi, ampe mashauri, atapata msaada. Kwa hiyo mimi nafikiri asiingize mapenzi mengine, kwa sababu unajua ukishakuwa na mtu mwingine huku pembeni, kuna vitu vitaingia ambavyo utaona hiki mume wangu afanye, hiki mume wangu anakosea,
Wakati
Yeah.
hiki mume wangu, utakuwa unakosoa zaidi baada ya kujenga. Hatuhitaji kukosoa zaidi, tunahitaji kujenga.
Sio tu kukosoa, sio tu kukosoa. Yaani ukishakuwa na mtu mwingine, unajua yani katika ndoa mahusiano ni ya watu wawili, mke na mume. Anapoingia kidudu mtu mwingine pale ni kuja kuharibu. Kwa sababu yule mwanamke hapa ninavyoona anakoenda siko tena tena, binti usipotee.
siko.
Usipotee kabisa, barabara ipo tena imenyooka, huku porini unafuata nini? Oh, namuona bosi naanza kumwadmire, unamwadmire yeye hana mkewe huko.
Bosi mwenyewe ana familia yake.
Bosi mwenyewe ana familia yake, na hata kama angekuwa hana, yule ni mume. Yule ni mume.
Kaa kwenye wajibu wako.
Eti namwadmire bosi kwa sababu naona anajituma. Kamjenge ule wa kwako, alafu umwadmire baada ya kuona anajituma.
Hapo Mama K watoke.
Kaa naye umueleze.
Yeah.
Yule wa kwako ndio wa kumwadmire ukaona kama anajituma. Na ushauri wako unapoutoa hata kwa vitu vidogo vidogo, unaona sio ushauri lazima kesho upate kazi. Haiwi rahisi namna hiyo. Manake acha kazi uone ilivyokuwa kazi kupata kazi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha. Asante sana kwa Mirabel. Mko vizuri sana. Asante sana kwa Zuri Beauty Clinic and Spa. Asante sana kwa Wasafi TV and Wasafi Media kwa kuturuhusu kuwepo hapa siku ya leo. Nisemeje tena zaidi ya kusema asante Mwenyezi Mungu kwa followers wote ambao mnatuandikia. If you have a problem, tafadhali naomba utuandikie na mimi nitaileta mezani. Naitwa Lilian Mwasha, mpaka siku nyingine tena. God bless you. Bye bye. This is Women Matters with Lilian Mwasha.